Tutatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, tutatoa na roho ya Rabi.
Ndio.
Mali ya baba inanitoa roho, bora nikae. Ndiye ngoma naizimiaga sana, ni nusuru roho yangu mie, tutatoa.
Ndio.
Inaweza katokea Sabela anafanya remix ya ngoma kama hii, na leo tumeachia album sasa, ukimya imeisha.
Mm.
Nilikuwa naandaa pia album, nilikuwa natengeneza album ya Rumba. Album imeisha, tuna volume 1 na volume 2. Leo tumeachia volume 1. Naomba wasikie watazamaji wa Manara TV, watu wote ambao wanapenda muziki mzuri. Christian Bella nimeachia album ambayo ina ngoma 12, iko available tayari kwenye all digital platforms. Wanaweza kaipitia, wataona mangoma mzuri kabisa, mangoma nzuri. Watu wapite pale wa enjoy good music. Walio miss Christian Bella kwa muda mrefu, kama umesema sijaachia madude muda.
Yes.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi pia sitakaa tena kimya.
Mm.
Kwa hiyo naachia hivi, tayari kuna volume 2 ambayo tunaimalizia. Kwa hiyo itakuwa album ikitoka tunachapa nyingine, album ikitoka tunaangalia pia upande wa Bongo Flava kama kuna nani EP nini tunawaleta mnadi watu wapate burudani mtamu, au sio?
Mm. Yes. Okay.
Yeah.
So tunafahamu kama mashabiki zako kwamba umetoa collab na different artists na zimefanya poa sana. So since umetoa album leo, right? Je, unajua ni mashabiki wengi wanategemea wewe na Fally Ipupa mtoe bonge moja la ngoma. Je, umefikiria kuhusu hilo au tutegemee track yenu pamoja kwenye album?
Inshallah itatokea. Inshallah itatokea. Fally Ipupa ni msanii mkubwa ambao wale ni kaka zangu, yeye kina Ferre Gola ni generation ambao sisi tumewaona tukiwa wadogo, tayari walikuwa na shine, sisi bado tulikuwa wadogo.
Yes. Yes. Yeah.
Sisi tulikuwa tunaenda kuangalia hao mazoezini, wakiwa Fally akiwa kwa Kofi, sisi tunaenda tunawaangalia mazoezini.
Yes.
Kwa hiyo Itatu na pia yuko proud, anakujaga hapa, anajua vizuri nilichokifanya, na kila kija hapa na appreciate, tukikutana na appreciate, anajua.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unajua mambo ya collab inakuwaga na time yake. Nafikiri muda wote hiyo kitu kipo ale, yani, lakini inaweza katokea muda wote, lakini bado hajakuwa tayari.
Okay. Okay.
Yeah.
So since ulianzisha Malaika Band, before you didn't have a band before, right? Yeah. Since umeanzisha Malaika Band, kuna utofauti gani kwenye upande wa maokoto before na sasa hivi?
Sasa mimi nimeanza kupata hela baada ya kufanya, nimeanza kuingiza hela 2000 na ya maokoto kabisa 2012 ndio nimeanza kuenjoy sasa hela music, kwa sababu nyuma nilikuwa kwenye bendi ambao nilikuwa nimeajiriwa, nimekaja nikajiajiriwa 2012 ndio nikatengeneza bendi, nikawa najitegemea.
Okay. Okay.
Hapo ndo nikaanza kuona sasa mwanga maokoto.
Maokoto. Lakini Malaika Band je, imekuongezea zaidi au it's just normal?
Yeah. Nikisema Malaika Bendi ni Christian Bella, kwa sababu ukizungumza Malaika Bendi mangoma za Bella.
Okay.
Kwa hiyo nikisema tangu nianze kujitegemea, namaanisha kwamba hizo kuimba peke yangu, kuimba na Malaika Bendi, kwa sababu nikienda kwa mimi naimba live, nikiperform live naimba na Malaika Bendi, umeona?
Yeah. Yes. Mm.
Kwa hiyo tangu tu nianze kujitegemea 2012 ndio nikaanza kuona, na hiyo Malaika Bendi nimetengeneza hiyo mwaka 2012 pia.
Ndio. Okay.
Yeah. Inaweza katokea Bella nikataka kuimba na Msondo Ngoma mimi, lakini ni Bella kwa sababu labda anapenda ile tutatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, tutatoa na roho ya Rabi.
Hey. Okay. Ndio.
Mali ya baba inanitoa roho, bora nikae. Ndiye ngoma naizimiaga sana, ni nusuru roho yangu mie, tutatoa.
Ndio.
Inaweza katokea Sabela anafanya remix ya ngoma kama hii, na naita wale wakubwa ambao wamebaki, wale baba zetu wale waliobaki labda, nikachukua muziki wa saxophone ile, nao nika feel kitu fulani mimi ndio lakini kusema bendi na bendi washirikiane haikuwagi hivi, ni labda artist peke yake au artist na artist.
Mm. Ndio. Yes. Okay. Oh. Okay.
Yeah, maana sio rahisi sana bendi bendi washirikiane, ngoma itakuwa dakika 30.
Vizuri. Okay.
Yeah.
Okay, so one among the things pia ni in all your music ambao umewahi kufanya, ni wimbo gani ambao umepata mafanikio zaidi na umefanya vitu vya maana kwenye maisha yako?
Na ngoma ambayo watu wanapenda ngoma nyingi na ngoma nyingi ambazo zinapenda, lakini ngoma ambayo naweza kusema imeniingizia, imenipa mikataba nyingi huko na huko, kuitwa sehemu nyingi ni Nani Kama Mama.
Oh.
Nani Kama Mama ni ngoma ambayo special sana kwangu kwa sababu ile ngoma sijui ngoma gani nani kama itakuja kuitoa kwenye ramani ya kwangu, kwa sababu tangu ingie ilifuta ngoma zote za mama, na mpaka sasa hivi watu wametoa ngoma mama, lakini ile ya Christian Bella Nani Kama Mama ndo kiboko.
Yeah. Ndo kiboko number one.
Yeah, ndo kiboko. Yeah. Ni ngoma ambayo imenipa mialiko sehemu nyingi sana, sio za Tanzania tu, mpaka nje.
Okay. Okay.
Naitwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya tu ile ngoma. Naweza nikavuta mtonyo mrefu kwa ajili ya ile ngoma moja tu.
Okay. Okay.
Yeah.
So what can you say kwa mashabiki zako, umewaandaa nini, wategemee nini kwenye album na vitu vingine kuhusu Christian Bella?
Mashabiki wa enjoy, album imetoka sasa hivi, waende tu kwenye ma digital platform huko, waende kujipakulia ngoma mwa enjoy, hawatajutia kabisa. Mangoma mazuri sana, wata enjoy. Na kuanzia mwezi huu au mwezi ujao tutaanza kuwasikia hizo videos. Kila mwezi tutakuwa tunaachia video ya mangoma yale.
Okay. Na pia swali lingine jamani, mashabiki wengi wanatamani wakuone kwenye festival. Je, unawaahidi nini ambao wanataka kuona kwenye Wasafi Festival, Nandy Festival, na hata kuna one of the among of the waandishi walisema kwamba you should try and start festival yako mwenyewe. Je, wa expect nini kutoka kwako?
Okay, kuenda kwenye festival inakuwa kwamba wewe unajichagulia.
Okay.
Unatakiwa uitwe.
Okay.
Nikiitwa mbona nitaenda kama nitakuwa nafasi, ni hivyo. Yaani mimi kama nikiitwa, kama hiyo siku niko free nitaenda.
Yes.
Lakini mimi sio mwanamuziki ambaye niko free tu. Mimi yani usitegemee kama Bella kakaa tu.
Okay.
No, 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 mimi niko busy sana. Wanaonijua, wanaonifuatilia wanajua naitwa sana kwenye ma event mbalimbali.
Okay.
Kila week sikosi kazi.
Okay.
Kila week naenda sana mikoani, naitwa sana. Naweza kusema katika wasanii ambao wanawabuku sana Tanzania ni Christian Bella, anaweza kuwa number 2 au number 3 wanaoitwa sana kwenye mashughuli mbalimbali
Okay.
huku. Haijalishi iwe kwenye club, iwe kwenye bar, mradi unaingiza pesa. Haijalishi kwamba labda ndio uende kwenye show, haijalishi, narizika uitwe kwenye bar, niitwe kwenye club, vijijini huko. Nimetoka Tarime juzi, naendaga huko Masongea. Mimi nishamaliza Tanzania, narudi kila mkoa, narudia sio mara ya 30, sio kila mkoa wa Tanzania unajua wewe, yule mimi naenda sio zaidi ya mara 2, 3, 4, 5. Narudia kila mkoa zaidi hata mara 20. Lakini watu wanichoki. Sehemu zote, kona zote Tanzania mimi naenda, wananiita, njoo huko, njoo, njoo huko. Nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi, kwa sababu mwaka nafikisha miaka 20 kwenye game. Sio ni maajabu ya Mungu, Mungu anatupenda kwa sababu sio wengi ambao wana muda mrefu kwenye game ambao wanapata nafasi. Na pia kuna wengine wapya pia wapati nafasi ya kuitwa wito kwenye mashow. Kwa hiyo jambo la kushukuru watu wanaoni support, mashabiki wote na Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen. Thank you so much. It was Shanela from Manara TV and this was Christian Bella.